Habari za kimataifa zinasomwa kwako na mimi Chris Moshi. Tuanzie huko Amerika Kaskazini. Marekani na Colombia, washirika wa karibu wa muda mrefu katika vita dhidi ya madawa ya kulevya, zimekabiliana kuhusu kufukuzwa nchini kwa wahamiaji na zikaweka ushuru kwa bidhaa za kila mmoja. Hatua hiyo inadhihirisha kile ambacho nchi mbalimbali huenda zikakabiliwa nacho kama zitaingilia msako unaofanywa na utawala wa Trump dhidi ya wahamiaji haramu. Marais Donald Trump na Gustavo Petro wametetea misimamo yao kuhusu uhamiaji, huku Petro wa Colombia akimtuhumu Trump kwa kutoonyesha utu kwa wahamiaji wakati wa kuwafukuza nchi. Petro alitangaza ongezeko la asilimia 25 la ushuru kwa bidhaa za Marekani. Awali, rais wa Marekani aliamuru vikwazo vya visa, ushuru wa asilimia 25 kwa bidhaa zote za Colombia zinazoingizwa nchini, ambao utaongezwa hadi asilimia 50 katika wiki moja, na hatua nyingine za kulipiza kisasi. Na ni baada ya Rais Petro kukataa kuruhusu ndege mbili za kijeshi za Marekani zilizokuwa na wahamiaji wa Colombia kutua nchini humo. Trump alisema hatua hizo zilihitajika kwa sababu uamuzi wa Petro ulihatarisha usalama wa kitaifa nchini Marekani. Na sasa tuangazie huko Mashariki ya Kati ambapo Wapalestina wakosoa vikali wazo la Trump la kusafisha Gaza. Kiongozi wa Palestina Mahmoud Abbas na kundi la Hamas wameapa kukaidi mapendekezo ya kuwaondoa wakazi wa Gaza kutoka eneo hilo lililokumbwa na vita baada ya wazo la rais wa Marekani Donald Trump la kusafisha eneo hilo zima. Baada ya miezi 15 ya vita, Trump amesema Gaza imekuwa kile alichokiita eneo la ubomoaji, akiongeza kuwa amezungumza na Mfalme Abdullah wa pili wa Jordan kuhusu kuwahamasisha Wapalestina nje ya eneo hilo. Ofisi ya Rais Abbas iliyoko Ukingo wa Magharibi unaokaliwa na Israel imepinga na kulaani mipango yoyote inayolenga kuwahamasisha Wapalestina kutoka Gaza. Imesema Wapalestina hawataitelekeza ardhi yao na maeneo matakatifu. Kundi la Islamic Jihad linalopigana pamoja na Hamas huko Gaza limesema wazo la Trump ni la kusikitisha na linahimiza uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu. Na sasa tuhitimishie huko nchini DRC ambapo baadhi ya wanajeshi wa DRC wadaiwa kusalimisha silaha zao kwa UN. Jeshi la Uruguay ambalo ni sehemu ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa mjini Goma, mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, limesema baadhi ya wanajeshi wa DRC wamesalimisha silaha zao kwa maofisa wake. Jeshi hilo la Uruguay pia limechapisha picha za baadhi ya watu wakiwa wamevalia sare za kiraia na zile za wanajeshi wakiwa wanafanya usajili nao. Waasi wa M23 walikuwa wameagiza wanajeshi wa serikali ya DRC kusalimisha silaha zao baada ya saa 48, muda ambao ulikamilika mapema siku ya Jumatatu ya wiki hii. M23 pia walitoa wito kwa wakazi wa mji wa Goma kusalia watulivu na kuwataka pia wanajeshi wa serikali kukusanyika katika sehemu moja kwenye uwanja wa michezo. Hatua hiyo ya wanajeshi wa DRC kusalimisha silaha kwa walinda amani wa Uruguay imeripotiwa kufanyika siku ya Jumapili ya wiki iliyopita kabla ya waasi wa M23 kuingia katika mji wa Goma. Na hiyo ndio tamati ya habari za kimataifa, habari ya kutwa nzima hii leo. Ulikuwa nami Chris Moshi.